E bana Mandala, hali yako ipoje kaka?
Niambie mwanangu. Hali safi, nipo vizuri. Nashukuru Mungu, siku mpya tunakuja kupambana, si unajua?
E bana, Januari hiyo.
Januari. Na tuliambiwa Januari ikifika tunaongoza ligi sisi. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 3.
Tarehe 3.
Leo tarehe Simba yupo kileleni.
Msimamo wa ligi unasemaje? Ah, sawa. Kwa siasa ndugu zetu hatuwawezi kwa kweli. Porojo tu kwa kuongea wangechukua ubingwa wa Afrika sasa hizi.
Hawawezi.
Washakwambia tayari, washapiga ujue mahesabu yao ya vidole. Washakwambia raundi ya kwanza ikiisha ligi kuu tupo kileleni, katushikia nafasi yetu. Asema washabadilisha maneno. Tukikutana yenyewe kwa yenyewe tutakaa kileleni kwa msimu huu. Hii pointi moja wanaona ndogo. Tulichofanya si kama tumeweka super glue hivi.
Mmeweka kama
Super glue afu tukabandika hiyo. Umshu, yani ukitoa, yani Simba umtoe pale, labda utoe na nyama hivi ndio unamtoa Simba. Sikiliza.
mmeacha kujenga timu.
Nafuu ya Yanga.
Mmeacha kujenga timu sasa.
Simba inajengwa huku tunapambana. Wewe shehe, kuna mtu kwa anajenga huku anaishi kwenye nyumba. Ya nyumba inajengwa mtu huku anaishi, ndio sisi.
Tushaona hiyo.
Tunajenga timu huku tunapambana na ubingwa tunautaka. Tunajenga timu na ubingwa tunautaka. Ubaya Ubwela part 1 imeisha. Hii Ubaya Ubwela part 2. Ubaya Ubwela unstoppable gusa unase. Ubaya Ubwela unstoppable gusa unase. Yaani tunapiga drafting football, ukija kichwa kichwa super, unakula super.
Drafting football ipoje?
Hatari. Wamoni Fadlu anachokifanya.
Ndio anacheza
Ujue watu wengi mpira hawajui. Sasa hivi mpira ushabadilika, modern football. Namba 9 sio kazi yake moja tu kwa ajili ya kufunga ili asimame. Namba 9 anatumika kwa kazi nyingi. Ndio maana Simba unaweza kuna mechi tunamtumia Ateba, kuna mechi tunamtumia Mkwala. Kila mechi kila namba 9 ana kazi yake kutokana na uhitaji wa nini wa timu.
wa mwalimu.
Na ndio maana ukiangalia sasa hivi duniani hata watu wanaongoza kwa magoli mawinga au namba 10. Kwa hiyo mfumo wa mpira ushabadilika. Ndio maana Fadlu sasa hivi kaja kisasa. Unaweza ukashangaa mechi hii anakuja na kiungo namba 10 huyu, mechi hii anakuja na huyu, mechi hii anakuja na huyu. Ile Simba ya msimu huu hakuna mchezaji mbaya. Mchezaji mbaya ni mmoja tu, Ahmed Ally peke yake, kwa sababu hachezi.
Ndio mchezaji mbaya.
Ndio mchezaji Ahmed Ally ndio mchezaji mbaya. Ile Simba, narudia tena Jofu. Kocha ya Simba Fadlu, nicheze dabi Simba na Yanga hivi. Yaani tunacheza dabi Simba na Yanga. Fadlu anafumba macho anarusha jezi.
Simba na Yanga.
Dabi!
Nipo na ndugu yangu hapa, tumeenda kwake.
Nakwambiaje dabi? Fadlu anafumba macho anarusha jezi. Hata akidaka jezi Mangungu anacheza na hatoki Yanga.
Sasa hapo hizo dharau.
Dharau wapi?
Hizo dharau.
Kile kikosi bilioni 8.5, kile kikosi B 8.5 ndio kikosi pekee chenye thamani barani Afrika.
Mzee anaondoka, mzee anaondoka.
Sasa anaondoka. Siabishe. Feitoto sio amemshindwa.
Sasa wewe Feitoto utamuweza kaka?
Shughuli ishaisha, wewe unajua nini tuulize sisi.
Feitoto.
Shughuli imeisha, wewe ngoja tu muone anatambulishwa. Mimi sinakwambiaga mimi hapa Mo hapa.
Feitoto kaka.
Mimi nishakwambiaga jambo nikafeli. Sinakwambia Mpanzu shughuli imeisha. Mkamnabisha nyinyi.
Sasa kwa Mpanzu limewezekana, ila kwa Fei inaonekana kuwa shida.
Akishindikani kitu chini ya Mo akiwepo. Kama tumeweza kumnunua Bernard Morrison ndani ya Yanga tumshinde Feitoto. Kama tumeweza kumnunua Bernard Morrison BM3 Yanga tumemnunua na kamuuza hadi GSM, tumshinde Feitoto Azam. Nikukumbusha tukio. Nikukumbusha tukio.
Nikumbushe.
Balesa Simba ikifanya vibaya halali. Kuna msimu tulichukua injini ya Azam tukaileta Simba, kama wanakumbuka. Injini ya Azam tulileta Simba. Manula, Kapombe wote wakaja Simba. Sembuse Feitoto.
Kwa hilo ndo mnalojivunia kwamba inawezekana.
Sasa tunajivunia sisi tukitaka jambo letu halishindikaniki. Tukiamua Simba tukiamua jambo letu halishindikaniki. Na msimu tumeamua tunataka ubingwa, hakuna mtu kutuzuia.
Kumbe mmeamua ubingwa.
Tumeamua, ndio maana tukasema ubaya ubwela unstoppable.
Hem, tuangalie sasa kwa upande wa michuano ya kimataifa. Ulitoka uwanja wa Benjamin Mkapa mechi ya mwisho dhidi ya CS Sfaxien kwa furaha kubwa sana dakika za jioni. Natamani kusikia kutoka kwako, Tunisia timu ndipo ilipo. Tarajio yako ni yapi?
Sisi michuano ya kafu hii kama ibada kwetu. Yaani lazima twende. Simba kwenda sio hiari. Acha na ndugu zetu, hao ndugu zetu hao kwenda wanabahatisha. Sisi ni lazima kama ibada kwa sababu tunajua tekniki za kafu. Ndugu zetu kitu ambacho hakijui tekniki za kafu hazijui. Ni mwiko kufungwa hapa kwa Mkapa ili uende hii michuano. Mwiko kupoteza hapa. Ukishapoteza hapo tayari uendi. Narudia, mwiko
Hamjawahi kupoteza hapo.
Simba tulipoteza na tukatoka.
Simba haijawahi kupoteza.
Hatujafungwa na Galaxy hapa.
Mlifungwa.
Tulienda tulibaki.
Mlibaki.
Umeona? Hajamfunga Galaxy kwao.
Tulimfunga kwao 2-1.
Kwani Raja kukufunga wewe?
Narudia tena.
Raja kukufunga.
Narudia tena. Mwiko kufungwa hapa.
Raja Athletics Club ashakufunga.
Wapo kufungwa mwiko, ikauli ishike.
Sasa mwiko ni baada ya Young Africans kufungwa au?
Yanga sikapigwa hapa. Kesho sanapigwa. Ataenda wapi?
Uhakika wa kupigwa.
Kesho anapigwa Yanga, hawezi kutoka. Yanga hapa hawezi kutoka. Wamwatisha Wakongo, Wakongo haishi, nchi yetu si amani. Nchi ya amani, hakuna shida. Na kama uwanja wa mazoezi tunawapa Wabunju, waje Bunju bana. Kesho Yanga hatoki, anakufa goli nyingi.
Kwa nini Simba umpe nafasi Young Africans umnyime na yeye yupo nyumbani?
Kwa sababu Yanga imedecline performance, Yanga ana performance sasa hivi. Wachezaji wengi sasa hivi uwezo umeshuka. Ukitaka kuamini uwezo umeshuka, mechi tatu ana pointi 1. Kwa nini uamini mpira? Si unaamini mpira si mahesabu? Mechi tatu na pointi 1 kwa mahesabu ya kawaida unaenda wapi?
Lakini Mandala wamerudi hapo, wamecheza mechi zao za ligi, umeona 3, 4, wamemaliza na bao 5. Energy ambayo wameipata kwa upande wa ligi kuu soka ndo ambayo wanainuka nao kwenda katika klabu bingwa. Hauioni nafasi ya wao kufanya vizuri dhidi ya TP?
Michuano hii ina utofauti mkubwa sana. Hii ya ligi kuu michuano ya point, kule technique football. Hii michuano ina utofauti, usifanisha ligi kuu na technique football, si ndio? Huku kacheza mechi tatu ana pointi 1. Mahesabu ya kawaida, wewe mtu wa mpira, wewe mwandishi unajua mpira, acheni siasa kwenye mpira. Mechi tatu na pointi 1 uende wapi? Yaani Yanga ili aende ombe watu wafungwe. Yaani yeye ili aende, yeye ashinde watu wafungwe. Kwa hiyo yeye kazi yake kushinda watu wafungwe tu. Huo mpira lede. Yaani ashinde zake wafungwe. Wewe ushawahi kuona wapi?
Msimu juzi, mimi naomba nikukumbushe msimu juzi, unakwenda kucheza na Vipers. Eneo ambalo wewe ndio unakwenda kufufua matumaini ya alama 3 mara baada ya kutokufanya vizuri hapa nyumbani.
Ndio.
Uliweza vipi kupita hatua ya robo finali na yeye kwa nini umzuie kupita kwenda hatua ya robo finali?
Kitu kizuri umeniuliza. Kitu kizuri sana. Ukipigwa mechi mbili umepoteza pointi 6 kwenye kundi, watakao mtafute Kibonde upate pointi 6 kwake. Ambao Kibonde alikuwa TP Mazembe. Kwake kana kufanya nini kule Yanga?
Wamesare.
Hapa hata kishinda na wana pointi ngapi?
Pointi 4.
4. Simba alifanyaje kwa Vipers? Nijibu wewe.
Alipata alama 3 nyumbani.
Kule na huku. Ndio maana Simba alipita, alifanya kundi kwake gumu kapigwa, akampiga Vipers nyumbani na ugenini. Yanga itakuwa mpige Mazembe kule na hapa. Kule unasaje kumpiga hapo upite uende wapi? Hiyo mpira lele.
Kwa hiyo Simba alianza kupigiwa wapi huo msimu wa Vipers?
Simba sawa alipigwa hapa, akatafuta Kibonde wa kumpiga nyumbani na ugenini ambaye Vipers. Yanga kwa alifungwa mechi ya kwanza hapa, alitakiwa akapate pointi 3 Kongo na hapa. Kwa hiyo kule Kongo kaenda kapoteza, Katwara hapa anakuja hata akishinda na na pointi 4. 3, yani hapa akishinda na kwa na 3 na ile moja anakuwa na pointi ngapi? Pointi 4, mwenzake anakuwa na pointi ngapi? Kwa hiyo Yanga kesho akishinda, yule naye akija akishinda, yule akishinda.
Eh bwana, ngoja mimi nimsikie mwananchi bwana. Huwezi ukatamba hivi, mwananchi tunaye. Mimi ndugu yangu naomba unikumbushe jina kabla
Mimi naitwa Anko Yazidi, Anko Yazidi naitwa.
Nani?
Anko Yazidi.
Anko Yazidi. Sasa anko, huyu jamaa anazungumza sana bana hapa. Anafikia sehemu bana ni kama vile anawavua nguo Young Africans kwa TP Mazembe. Hebu wewe tuambie bana, unaionaje Young Africans mechi ambazo wameshinda ndani, lakini katika mchezo wa kesho wanakwendea vipi ili waweze kupata matokeo ya alama 3?
Huyu shabiki wa Simba ni Simba Sports Club. Ni Simba Sports Club nani Modern Taarabu. Ehe, Simba Sports Club Modern Taarabu. Ndo hao wakina Ahmed Ally.
Kwa wanaingia kwenye modern sio football.
Wana yani taarabu yani wanapenda penda kuimba vitu ambavyo si asilia. Na taarabu huwa ni vitu ambavyo sio asilia.
Okay.
Sasa mimi nataka nimwambie kitu kimoja, namkumbusha kuwa sisi tulifungwa na tuli draw hapa na nani na El Hilal ya Misri. Sawa, goli 1 na 1-1. Tukaenda nani huko nani
Misri au kwenda wapi?
tulienda nani hapa Algeria, tukapigwa 3.
Belouizdad.
Sawa. Tulipopigwa 3 tukaenda Medeama, tukadraw, tukapata pointi 2.
Kaenda na Medeama.
Au sio? Hatujashi.
Hesabu hizo nakupa vizuri hapo.
Ehe. Namkumbusha, ndio maana namwambia modern taarabu. Unaona? Kwa hiyo sisi tumefungwa mechi 2, tumedraw mechi 1 tena ugenini, akumbuke.
Na mechi ya kwanza ilikuwa ni ya Young Africans kwa Belouizdad ambapo walianza kwa kupoteza mabao 3 na alama 3 akazipoteza.
Sasa na bao 3 bila. Kwa hiyo mimi nasema huu modern taarabu atulie kwanza, namkumbusha kwanza. Sasa mimi nampigia hesabu, kama Simba anapita kwenye shirikisho, Yanga anashindwaje kupita? Yaani Simba kama hajapita na Yanga hatopita. Simba akipita, Simba akipita na mimi napita.
Ako zaidi una vitu.
Lakini Simba asipopita mimi bado naendelea kupita kwa hii point moja.
Hii
Hii point moja, Yesu anajiona na sita, mimi hii moja nasonga mbele.
sasa umetukumbusha vizuri.
Sasa sikiliza, naukumbusha
Umetukumbusha vizuri kwamba Young Africans mpaka anakuja kupata matokeo kufikisha alama 5, aliokota alama 2, sare ya Medeama, sare ya Al Ahly hapa nyumbani ambapo walisare pia.
Ndio.
Sasa ugumu hapo unauonea wapi kwa hii alama moja ambayo ipo? Kweli ni ndoto ambazo zinaweza kutimia au ni ndoto za Alinashi?
Nakumbuka kwa sababu kipindi kile mpaka napata ile draw, performance yangu ilikuwa ni nzuri sana kabisa.
Bora bora bora.
Lakini hizi mechi nilizofungwa nilikuwa kidogo nina mashaka na kocha wangu. Kwa sababu Miguel Gamondi yeye ndiye aliwafanya wachezaji washuke viwango baada ya kuwa na maelezo kutoka kwa Mo.
Yaani Miguel Gamondi.
Ubaya Ubwela ilitembea hivyo.
Yaani iliwaingia
Umesikia? Ilituingia na ikapita kwa Gamondi. Na Gamondi baada ya timu kuwa inafanya vibaya na taarifa Yanga wanazo, akampata Gamondi.
ubaya ubwela.
Bwana, timu yetu inashuka kiwango vipi? Anasema timu imechoka. Timu imechoka.
Gamondi huyu huyu bwana.
Sasa inachoka vipi?
Na inatakiwa ikacheze michezo ya kimataifa.
Na hii inahitaji michezo ya kimataifa na tumecheza pre-season South Africa. Inakuwaje sasa? Anasema imechoka. Ubao Ubwela yeye analo lake. Yanga wakamfuatilia Gamondi. Au sio?
Kabaini.
Likajulikana kuwa analipwa mshahara na Mo kidesign kwa ajili ya kuijumu Yanga. Umeelewa? Umeelewa? Basi tukatulia. Baada ya kutulia wakampata Hamisa Mobetto. Au sio? Wakamrushia majini bila Hamisa Mobetto kuelewa. Akikutana na Azizi, yale manuizi yarudi kwa Azizi, yale majini yale aliyorushwa Mobeto yamwingia Azizi.
Kwa hiyo hata Hamisa
Hiyo ni ubaya ubwela.
ikafanya kazi.
Ikafanya kazi. Unaona huo mchezo sisi tukaushukia.
Mkajua hizo mbinu zimetengenezwaje hizo.
Tukajua viongozi wetu kwa sababu wana mbinu, wakina injinia wakatembea kuangalia nini kinasumbua. Mara ya pili tunafungwa na hawa nani hawa Tabora. Gamondi, hatukuelewi. Njoo utuambie kinachopungua. Usajili wewe ndio ulifanya sisi tufanye usajili. Au sio? Lakini unatuambia mabeki hauna, wakati mabeki sisi tunao. Kwa nini? Akaambia timu imechoka. Wakamwambia bwana, wewe umeshatuhujumu na clip tunayo. Tunakuonyesha ushahidi huu hapa, unaongea na bosi wako Muhindi Mo, au sio? Sasa terminate mkataba, tuachane salama. Kama utaki, sisi tutakulipa na tunamwaga hadharani mabaya yako. Kama unataka tunakusikiliza wewe. Akasema bwana, mimi naachia ngazi.
Kumbe chanzo kilikuwa hivi.
Na hakuna kocha ambaye ameshaondoka Yanga bila kulaumu Yanga. Wote tuliokaa nao vizuri, lakini Gamondi kamlaumu nani? Hajamlaumu mtu.
Mbona Nabi sikusikia amelaumu mtu Nabi?
Na Nabi hajalaumiwa. Unaona, Nabi tulienda naye wewe mwenyewe kanani, lakini huyu katimuliwa. Nabi alimaliza mkataba, huyu hakumaliza mkataba. Unaona? Sasa hivi kaja Musa achia, twende sebleni kwao, au sio? Sasa Simba ameanza kuitisha na vikao, mpango wetu umeharibika. Leo Aziz Ki ndio anagonga miamba kama ana akili mzuri, na taarifa tulizozipata anahitaji dua mechi ile na nani na tulipocheza na ile mechi na Fountain Gate. Mtu wetu alituambia dogo bado anawasha inasumbua, anahitaji dua nyingine. Sasa mechi na TP Mazembe utamuona huyu jamaa nuksi.
Dua imesomwa.
Kwanza mimi nashukuru Yanga kupata ubaya ubwela. Yaani sindano imewaingia. Yaani unapoandaa bomu inatakiwa limpate mpinzani. Tuliposema ubaya ubwela tujajiandalia sisi, tulimwandalia nani? Mpinzani. Na uzuri anakiri mwenyewe kwamba tulitumia watu wao kuonyesha ubaya ubwela. Na cha kumsaidia sio yule kocha tu, mpaka viongozi, mpaka wasemaji. Cha kumsaidia huyu sio kocha. Kama hajui ubaya ubwela tulianza kwa kumchukua Bernard Morrison. Na kuuliza Jeff kitu rahisi. Bernard Morrison hajasainisha Yanga mikataba miaka miwili.
Ilikuwa ni mgogoro huo.
Sio mgogoro, acha siasa. Bernard anakuja Yanga na mkataba miezi 6, wanaboresha mkataba miaka miwili, kila mtu anauona. Pale kwenye peji Yanga umepostiwa, mwezi mmoja anatambulishwa Simba. Tulianza ubaya ubwela pale. Sio yule, sio kocha, injinia Kaubeba ubaya ubwela yetu, Ally Kamwe ana ubaya ubwela yetu. Si kuna watu tunafanya kama remote, kama hujui tunakupa wewe. Ile Yanga unaiona yote. Yote Yanga unaiona, yani ngazi za juu Yanga yote, Simba mdogo wangu. Ubaya ubwela utawatafuna. Yanga wabadilisha maneno mangapi Yanga? Walikuja waogopi wamefeli. Sio wamekuja nini? Neno moja tu nchi nzima, dunia nzima. Ubaya ubwela. Man City wenyewe tumia ubaya ubwela. Wewe nani ubishe?
Man City hao.
Wanatumia ubaya ubwela. Huu wewe nani ubishe? Ubaya ubwela imeingia ni sindano ya dunia nzima na bado itawatafuna. Tunaonyesha ubaya ubwela kesho. Kesho ubaya ubwela utaona mwingine kesho. Utasikia tena ubaya ubwela tumeuona, kesho mtauona. Kama wameweza kusema Waarabu, hujaona Waarabu kwa Mkapa wanaonyesha muda hivi? Hawajampiga refa Waarabu. Kama Waarabu ubaya ubwela umewapata sembuse nyinyi. Waarabu wamekimbia taifa bwana.
Sasa hii Yanga ubaya ubwela unahusika.
Sisi ndio si mwenyewe kakiri? Si mwenyewe kasema hapa. Kasema wao wamemtumia kocha, wamemtumia Simo Beto, si huyu kasema au sio huyu? Sisi tumetengeneza ubaya ubwela kama bomu na bado litatafuna. Hii ubaya ubwela part 2 inakuja hii, mtasema mpaka rais wa nchi Simba. Ubaya ubwela part 2 rais wa nchi atasema Simba tu. Bomu tulioandaa msimu raundi ya pili. Kazi wanayo, wakigusa wananasa, wakiingiza mguu tunaingiza, wakitoa tunatoa. Popote walipo. KMC yenyewe tushagaili hatuhami KMC pale. Hatuhami KMC, kazi wanayo. Kazi wanayo, tumewekea mitego kila sehemu. Au msimu kazi wanao. Jefu, mpira wa Tanzania unatakiwa na vitu vingi uvifanye ili uchukue ubingwa. Hapa kuna vitu wanasema wanatufanyia sisi msimu wanaochukua ubingwa, hatukuamua kutaka ubingwa, lakini ubingwa msimu tumeuamulia. Tumeuvulia nguo, tunautaka ubingwa. Na ndio maana pointi moja unaiona ndogo, ni pointi kubwa sana, hawezi kumtoa Simba kileleni. Wachague mawili. Wachague mangapi?
Mawili.
Mawili. Wamwache Simba achukue ubingwa na pointi moja au wadrop zaidi pointi kushuka chini. Yaani wachague vitu hivyo, sio kumshusha Simba.
Viwili.
Wamwache Simba achukue ubingwa na pointi yake moja hiyo hiyo, au wazidi kudrop. Wanavyozidi kushindana na Simba na wanavyozidi kufanya nini? Kudrop. Yaani kwa nusura yao wamwache Simba na pointi yake moja. Wakishindana wanazidi kushuka. Huu msimu.
Yazidi yanko. Tumalize ndugu yangu, maneno ya Mandala hayaishi. Kesho unawaambia nini mashabiki wa Young Africans? Game ya klabu bingwa ipo hapo tu Mkapa. Kutoka hapa kufika hapo ni shilingi 500 tu hapa Kariakoo tulipo. Na sidhani kama kuna eneo ambalo lipo Dar es Salaam nauli yake itavuka 2000 kama hutotumia pikipiki, badala yake upande gari.
Mimi ninachowaambia Yanga wajiamini, waende uwanjani, au sio? Wakishangilie timu yetu, au sio? Na uhakika wa ushindi asilimia kubwa. Sisi tunachotaka goli moja, tutakuwa tuna ubishani na nani?
Moja.
Na TP Mazembe. Unaona, kwa sababu TP Mazembe si hajatufunga, tumetoa naye draw. Sasa tunahitaji tumfunge ili huyu SM aje akija tumfunge hizi, tuwe hatuna ubishani naye, au sio?
Moja.
Tukisha tatu, yes alitufunga 2-0. Si inabidi tumfunge 3-0.
Mnataka mlipize yale ya Belouizdad 4.
Kwa sababu yule tulipomfunga 4 na ligi ikawa imeisha, tulienda Misri kurelax, au sio? Na El Hilal. Sasa ninachowaambia mashabiki wa Yanga, twende uwanjani tukaisapoti timu, kwa sababu kuna wengine function timu yao imepungua mashabiki. Sasa wale wamenunua tiketi kwenye mitandao wamemaliza. Sasa sisi Yanga haijafungiwa, twende uwanjani tuonyeshe kuwa sisi ni mahodari wa kuipenda nini timu yetu. Na TP Mazembe sio kusema iko peke yake kama timu zingine. TP Mazembe ina mashabiki ambao tunaishi nao hapa, au sio? Sasa kama tunaishi nao hapa, tutakuja kupuzia tusende uwanjani, alafu wae majirani zetu wanaenda kujaa pale. Kwa hiyo hata tukiwafunga goli moja, ile hamasa ya kuongezea jingine hakuna. Gusa twende kwao itakuwa hakuna. Sasa nasema Yanga twende uwanjani tukaishangilie timu yetu. Ila anamwambia usajili wa nani wa Mpanzu ana alichokionyesha mpaka sasa hivi, kwa sababu angalia Mayele tulivyomleta. Mechi ya kwanza tunacheza na Simba akascore goli, au sio? Huyu Mpanzu kacheza mechi hizi assist ana, au sio? Goli ana. Wewe unajipa matumaini ya Mpanzu yako wapi? Alafu unajipa matumaini ya Faisal Salum. Kwani hamjui kuwa Yanga waliweka mkataba na Azamu? Faisal Salum haruhusiwi kwenda timu yoyote hapa Tanzania, au sio? Zaidi haswa wenye tamaa naye ni Simba, au sio? Mpaka amalize mkataba na Azam miaka hii.
Mitatu.
Mitatu. Sasa kama Simba wao wanasema hakuna mkataba kama huo, si wanamtaka wakavunje, au sio? Sasa sisi tuandamishe Azam hadi mahakamani, au sio? Kwa hiyo mimi ninachomwambia nani Faisali wasahau. Na Faisali kabisa kujua huo mkataba upo, alisema Tanzania sihitaji tena kuchezea timu nyingine, nishapata mafanikio, nataka kutoka zangu nje. Kama sio nje basi namaliza mkataba wangu na Azam.
Sawa anko, muda unatutupa mkono.
Kwa hiyo
MANDALA, kwako kwa kumalizia, Simba tarehe 5, lipi unalo la kuzungumza kwa dakika chache?
Si ushindi tu, si ushindi.
Ushindi lazima.
Yaani ushindi ni lazima kwetu sisi. Yaani si kila mechi kwetu finali, si ni ushindi, tunataka ushindi tuingie mfuzu makundi. Tunataka tuwaonyeshe hawa kwa sababu hawa hii michuano wanaivamia waijui, si ndio? Walipata fursa kucheza finali, lakini michuano hawaijui wanaivamia. Toka tuwaonyeshe kwamba michuano ina wenyewe. Si shida yetu ni ushindi. Tunacheza zetu, tunacheza zao, ndo kazi yetu sisi. Zetu tunacheza, zao tunacheza. Kule sisi kesho tunacheza kwao, kesho kutwa tunacheza kwetu. Basi.
Mimi nikushukuru sana MANDALA kutokea hapa Kariakoo. Sisi hatuna tena la ziada, nikutakie tu siku njema na majukumu mema.